Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Sayyidina Muhammadin uri shurafa, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi, wafuatiliaji na watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo bimashiatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, tunarudi tena na mada adhimu kabisa, mada ambayo kwamba atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nina imani kuna faida kubwa sana siku ya leo atakwenda kuipata kupitia mada na maudhui ambayo tunakwenda kuyahudhurisha hivi leo. Mada inasema, ukiona alama hizi sita usikae kimya, soma au usomewe sura hizi. Leo tunakwenda kuzieleza alama ambazo mimi, wewe, yule, kama utakuwa nazo hizi, basi moja kwa moja itakuwa umefanyiwa hasadi. Narudia, hizi alama sita hizi kama utakuwa nazo mojawapo mbili, basi moja kwa moja utakuwa umefanyiwa hasadi au umefanyiwa kijicho. Kabla sijaenda kuzieleza hizi alama sita, labda kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unapita katika chaneli yetu hii, maudhui mbalimbali hujawahi kuzisikiliza, hebu nikufafanulie kwanza hasadi ni nini na kijicho ni nini. Hasadi mtu anaweza akakufanyia hali ya kuwa mwenyewe hajui kama kafanya hasadi, na kijicho vile vile mtu anaweza akakufanyia hali ya kuwa mwenyewe hajui kama amekufanyia kijicho. Hii ndio tatizo lake. Kwa mfano, anaweza akawa amekuja mgeni nyumbani kwako, umemkaribisha, umeweka katika kochi, umepiga naye story. Baada ya hapo sasa akawa anaangalia zile neema zako ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia na nini. Yule mtu kama ana maradhi ya hasadi, basi anaweza akakuachia madhara pale ndani. Au la, amekuja mtu ambaye huyu ana kijicho lakini mwenyewe haelewi. Amefika ndani mwako akaanza kushangaa, unaona kuna kabati pale nzuri, una TV kubwa, una hiki. Basi yeye akabaki tu kushangaa tu, bwana bwana hii bwana hey. Au umempeleka sehemu nyumbani kwako, ndo mara kwanza anafika akashangaa tu, bwana nyumba nzuri kiasi hiki. Basi kile kitendo cha yeye kushangaa vile, kama atakuwa na hali kama hiyo, basi ameshaiumiza hiyo nyumba, ameshaiumiza. Kwa hiyo hii inatokana katika hali ambayo mtu akawa nayo, lakini mwenyewe akawa hajui kama ana mazingira na hali kama hiyo. Anaweza akafanyiwa mtoto bila kujielewa. Mfano wale watoto wachanga wale, ameingia mtu kumwangalia, pengine yule mtu sio mzuri, basi macho yake anaweza akamdhuru yule mtoto. Na madhara ya kufanyiwa hasadi, ndugu yangu, hebu nikwambie kwanza, hii ukishafanyiwa sasa, madhara yake ni kuharibikiwa katika mipangilio yako ya kimaisha. Madhara yake kila jambo lako lilikuwa linakwenda vizuri na kwenda linakwama. Madhara yake sasa, kila sehemu ambayo kwamba wewe ulikuwa unahitajika huhitajiki tena. Na kama mathalan pengine wewe ndio unaanza kuhangaika kutafuta maisha, kutafuta vibarua nini, vibarua havipatikani tena. Yaani kila jambo lako lililokuwa zuri lazima litasinzia, itakuwa baya. Haya ndio madhara ya hasadi. Alafu unaweza ukahangaika sana, kumbe maskini Mungu jambo lenyewe ni ndogo sana ambalo kwamba mtu alifanye. Hii ndio madhara ya hasadi. Na hasadi na kijicho vinafanana fanana tu. Madhara yake na jinsi gani vinafanya kazi vinafanana fanana. Kwa hiyo kuna tiba ya mtu ya kumtibu mwenye hasadi alofanya kijicho, hata kama asiposoma chochote kile, ipo maelezo yake na tumeeleza hata katika video za nyuma ambazo tumekwisha. Leo nataka nikupe hizi alama sita, zisikilize kwa makini sana, pengine wewe au mimi au yule anazo, lakini mwenyewe hajui kama hizi alama zina madhara gani. Tuanze na alama ya kwanza kabisa, anaumu almuzij wal ahlamu almukhfiya. Ya mwanzo kabisa ni mtu kuwa na usingizi mbaya, usingizi wa mang'amung'amu, alafu kisha akawa anaota na ndoto mbaya usiku. Yaani kama utakuwa wewe usingizi wako ndani wa kubahatisha bahatisha, Unafika unautafuta sana upatikani, na ukiupata kidogo hata ikiwa dakika 10, basi unakuja kuota mandoto ya kutisha sana. Ukiona hali hiyo, ndugu yangu, kaa vizuri, nitazitaja hizo sura ambazo unatakiwa uzisome, na kama hujui kusoma zitabidi usomewe. Alama ya kwanza katika hizo sita ni hizo, kwa yule ambaye akilala anapata usingizi wa shida sana, lakini akiupata ndani yake kuna mandoto anayaota ambayo ni ya kutisha tisha tu anayaota. Hiyo alama ya kwanza. Alama ya pili, alghadhabu duna sabab, ni mtu kuwa na hasira pasi na sababu. Ukijiona wewe ni mtu kila wakati umechukia jambo kidogo, wewe umewaka. Muda mwingine hata mwanao kaangusha kibakuli, basi umewaka. Neno si neno, fanya kazi yako basi unakuwa mkali. Ukiona una hasira kama hizo, basi hizi ni alama kwamba mtu huyu amefanyiwa kijicho, amefanyiwa sihiri au amefanyiwa hasadi. Inshallah, vumilia mpaka mwisho, nitakutajia sura gani watakiwa uende kuzisoma kwa ajili ya kujitibu na kuondosha hali kama hii. Hiyo ni alama ya pili. Alama ya tatu, al-ahlam ghairul mufassir. Ya tatu kabisa ni mtu kuwa na maumivu yasiyoeleweka, yaani maumivu yako wewe hayaeleweki yanatokana na nini, lakini wakaa tu mwili unakuuma bila sababu, muda mwingine kichwa kinauma sana bila sababu, muda mwingine kiuno, yani unapata maumivu ambayo hayana sababu na wala chanzo chake hakieleweki. Ukijiona una alama kama hizi, basi vumilia mpaka mwisho nikutajie sura gani ambazo watakiwa usome ama usomewe, ambazo watakiwa usome ama usomewe. Sikiliza mpaka mwisho inshallah, basi nitazitaja hizo sura ambazo wewe watakiwa usome ama usomewe. Hiyo ni alama ya tatu katika zile alama saba ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Alama ya nne, ndugu yangu Muislam, alhusni wafaqadani saada. Alama ya nne ni mtu kuwa na huzuni alafu kukosa furaha. Yaani anakuwa hana raha, ana huzuni alafu anakosa furaha. Tena hii hali inakujia pasi na sababu yoyote ile. Mtu unakosa raha tu, unakosa amani, dunia unaiona chungu. Ukiona una mazingira kama haya, basi vumilia ili nikutajie sura gani utakwenda kusoma ili kuondosha mazingira na hali kama hii biidhnillahi taala. Hiyo ni alama ya ngapi? Alama ya nne. Alama ya tano, al-i'tizalu anin nasi, ni mtu kujitenga na watu, yani yeye akawa hapendi kukaa na watu. Mara nyingi anakuwa ni mtu peke yake sana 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 sana. Hata kama mfano amekaa hivi, baadaye akaja watu wawili watatu, basi ananyanyuka anaingia ndani wale watu yani huwa hapendi mikusanyiko ya watu. Ukiona mtu, ukimwona mtu design kama hii, basi mchunguze mara mbili. Huenda pengine tayari ameshafanywa kijicho, ameshafanywa hasadi au ameshafanywa sihiri. Hizi ni alama ambazo sio nzuri kama mtu atakuwa nazo. Ndio maana nikasema ni vyema ukasikiliza mpaka mwisho ili nizitaje sura gani ambazo wewe utakwenda kuzisoma kwa ajili ya kujinusuru na kuondosha na hali kama hii. Na hapa nikupe nambari yangu ya simu kabisa kwa wale ambao mara nyingi wanatu kwenye comment bwana nipe namba. Namba ni hii ndugu yangu, 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Na nyingine ni 0756, hiyo ni Voda, 81 11 mwisho 26, Voda mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Na hata kama utapenda kujiunga katika grupu letu la dua la WhatsApp, basi namba ni hizo hizo. Tumeishia katika alama nambari 4 biidhnillahi taala. Tumeishia katika alama nambari ngapi? Alama nambari 5 biidhnillahi taala. Tuko alama nambari 5 sasa ndugu yangu. Tunakwenda kumaliza alama ya mwisho, alafu baada hapo nikutajie sasa sura gani utakwenda kuzisoma. Alama ya mwisho ya sita, almashakil ghairu mufassirati fil hayati. Alama ya sita ni mtu kuwa na matatizo, kuwa na misukosuko, kuwa na shida, kuwa na matatizo. Tena matatizo yenyewe hata haeleweki, yani shida ambazo hazieleweki tu, lakini mtu asumbuka, anapata tabu, maisha kwako yanakuwa magumu, muda mwingine unakuwa Riziki ndani alhamdulillah, lakini mambo yako tu hayaeleweki. Ukiona mashakili yamekuwa mengi sana, basi huenda ukawa na moja ya sababu katika hizi tatu. Aidha huenda ukawa umefanyiwa hasad, aidha ni kijicho, au umefanyiwa sihiri. Kama una mambo kama haya, basi jichunguze haraka sana, na ikiwezekana basi utafute namna gani unaweza ukajiokoa. Sasa acha nikutajie sura ambazo unatakiwa usome ama usomewe. Ya mwanzo kabisa, chukua maji kwenye glasi au kwenye jagi, yasomee Suratul Fatiha mara saba. Suratu Al-Fatiha mara saba. Yasomee idha jaa nasrullahi wal fathu mara saba. Yasomee Ayatul Kursiyu mara saba. Soma qul a'udhu birabbin nasi mara saba, na soma qul a'udhu birabbil falaqi mara saba. Nazirudia tena hizo sura, unaweza ukasoma au ukasomewa. Ya mwanzo unasoma Suratul Falaqi, Suratul Fatiha mara ngapi? Mara saba. Al-Fatiha mara ngapi? Mara saba. Baada hapo utasoma idha jaa nasrullahi wal fathu mara ngapi? Mara saba. Baada hapo utasoma Ayatul Kursi mara ngapi? Mara saba. Na baada hapo utasoma qul a'udhu birabbin nasi mara saba, na utasoma qul a'udhu birabbil falaqi mara saba. Wakati unasomea yale maji, hakikisha mdomo wako, pumzi yako ipo karibu na kile chombo unachosomea, ili mali ile pumzi yako iwe inaangukia mle katika kile chombo ambacho wewe unasomea. Kwa hiyo baada ya kuyasomea yale maji utayanywa na mengine utajimwagia kichwani. Utafanya zoezi hili kwa muda wa siku takriban 7, inatosha biidhnillahi taala, kwa mtu mwenye hali na mazingira kama hayo ambayo tumeeleza hapo muda si mrefu. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho na darasa lingine lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.